Mwanaspoti tajika.
Hujambo msikilizaji, na karibu katika kidokezo kifupi cha Mwanaspoti Tajika. Langu jina JB Nateleng. Leo tunaangazia meneja wa timu ya Ujerumani Bayer Leverkusen ambaye kwa sasa anashikilia rekodi ya kutofungwa mechi 37 mfululizo, naye si mwingine bali ni Mhispania Xabi Alonso Olano. Xabi Alonso Olano alizaliwa tarehe 25 Novemba mwaka 1981. Ni meneja wa soka wa Kihispania na mchezaji wa zamani ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa klabu ya Bundesliga Bayer Leverkusen. Anachukuliwa kama mmoja wa viungo bora wa kizazi chake. Pia anachukuliwa kuwa mmoja wa wasimamizi wachanga wanaoahidi kuchipuka zaidi na zaidi ulimwenguni. Alonso alianza uchezaji wake katika timu ya Real Sociedad, timu kuu ya mkoa wake wa nyumbani Gipuzkoa. Baada ya muda mfupi wa mkopo Eibar, aliteuliwa kuwa nahodha wa timu ya Real Sociedad na meneja wakati huo John Toshack. Alifanikiwa katika jukumu hilo akiipeleka klabu yake hadi nafasi ya pili msimu wa 2002 na 2003. Alihamia Liverpool mnamo Agosti mwaka 2004 kwa pauni milioni 10.5 na kushinda UEFA Champions League katika msimu wake wa kwanza chini ya meneja Rafael Benitez, akifunga bao la kusawazisha kwenye fainali dhidi ya Milan. Msimu uliofuata alishinda kombe la FA na ngao ya jamii ya FA almaarufu Community Shield. Alihamia Real Madrid mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2009 na 2010 kwa mkataba wa thamani ya shilingi pauni milioni 30 baada ya kushinda taji la ligi mwaka 2012 na ligi ya mabingwa mwaka 2014 katika misimu mitano huko Madrid. Alisajiliwa na klabu ya Ujerumani Bayern Munich kwa mkataba wa miaka 2, hii iliongezwa kwa mwaka mmoja zaidi, na hatimaye alistaafu kucheza msimu wa joto wa mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 35 baada ya kushinda Bundesliga katika kila msimu yake mitatu akiwa na Bayern. Alicheza mechi yake ya kwanza kimataifa kwa Uhispania mnamo Aprili mwaka 2003 katika ushindi wa 4-0 dhidi ya Ecuador. Akiwa anachezea Uhispania, Alonso alishinda mashindano ya Euro wa mwaka 2008 na 2012 na kombe la dunia la mwaka 2010, na pia aliwakilisha nchi yake kwenye michuano ya Euro ya mwaka 2004 na kombe la dunia la mwaka 2006. Tarehe 23 Juni mwaka 2012, Alonso alishinda mechi yake ya 100 kwa Hispania katika robo fainali ya Euro dhidi ya Ufaransa. Alisherehekea hafla hiyo kwa kuifungia mabao yote mawili na kuwapeleka nusu fainali. Kufuatia kushindwa kwa Hispania kutoka hatua ya makundi katika kombe la dunia la mwaka 2014, Alonso alistaafu soka ya kimataifa tarehe 27 Agosti mwaka huo. Mechi zake 114 zinamfanya kuwa mchezaji wa nane anayecheza mara nyingi zaidi katika historia ya taifa hilo. Mwaka mmoja baada ya kustaafu soka kulipwa, awali alifundisha timu ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 14 ya Real Madrid kabla ya kuteuliwa kuwa meneja wa timu ya akiba ya Real Sociedad mnamo Juni mwaka 2019, ambapo alisaidia timu hiyo kupandishwa daraja hadi Segunda Division katika msimu wake wa pili kabla ya kuondoka katika klabu hiyo Mei mwaka 2022, akitajwa kuwa kocha mkuu wa Bayer Leverkusen miezi 5 baadaye. Kufikia hapo msikilizaji, sina la ziada ili ya kutamatisha kidokezo kifupi cha Mwanaspoti Tajika. Tubarani tena Jumamosi ijayo. Langu jina JB Nateleng.
Mwanaspoti tajika.